Tukubaliane na nyinyi ni damu gani mnataka tujenge ndio muweze kuzalisha chakula, tuondoe njaa hapa Mandera. Tukubaliane ng'ombe zenu ambazo mko nazo hapa Mandera, ni vipi tutafanya kuwe na feedlot, ni vipi tutafanya kuwe na disease free zone, ni nini tutafanya tuwe na abattoir, ni nini tutafanya tuwe na tannery, ili ile ngozi ya ng'ombe yenu pamoja na nyama tuwe na processing hapa. Tusiuze ng'ombe ikiwa mzima mzima, tufanye processing ndio ipatikane nafasi ya ajira ya vijana wa hapa Mandera, na vile vile ile ngozi ambayo mnatupa saa hizi tutafanya namna gani, badala ya kutupa hiyo ngozi tutengeneze viatu kama hii mimi niko nayo. Saa hizi tunaagiza viatu milioni 12 Kenya kila mwaka, na tunanunua 10,000, 20,000, 40,000. Imefika wakati ya kutengeneza hizo viatu hapa nyumbani tukitumia ng'ombe zetu, kwa sababu tunachinja ng'ombe milioni 3 kila mwaka Kenya hii. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo ng'ombe yote pamoja na mbuzi na kondoo, ile ngozi inatupwa, inakuliwa na umbwa, na alafu tunaenda kununua viatu imetengenezwa na ngozi ya ng'ombe ya watu wengine. Kwani sisi ni wajinga kiasi gani? Sijui kama tunaelewana watu wa Mandera. Tunaelewana? Ndio mimi nataka niketi hapa tukubaliane na nyinyi na taratibu polepole, na sina haraka. Nataka tukubaliane polepole mpaka tukubaliane hii ndio maneno. Alafu ile maneno tutakubaliana hapa, niko na officers wangu wameketi hapa, tutaweka katika mkataba, alafu tuandikiane serikali ya Kenya ambayo inakuja na watu wa Mandera. Unajua kuna wakora wengi kwa hii siasa, kama wale walikuja kusambaratisha mpango wetu ya Big Four. Si walikuja wakisema watu wanataka amani, sijui wanataka amani, mwisho ikawa ni BBI, rege, sijui nini, tukapoteza all the years. Ama namna gani? Na matapeli ni wengi kwa hii siasa. So safari hii ili tutofautishe wale viongozi wako serious na wale matapeli, tumesema safari hii watu wa Mandera tutaandikiana mkataba, a charter. We are going to prepare a charter between the government of Kenya that will be elected on 9th of August and the people of Mandera County. Ili mwananchi wa Mandera akitoka kwenda kupiga kura anajua napiga kura kwa sababu tumekubaliana barabara kutoka hapa mpaka pale itatengenezwa. Tumekubaliana maji itakuja mahali fulani. Tumekubaliana damu itajengwa mahali fulani. Tumekubaliana abattoir na mambo ya tannery itajengwa mahali fulani ili ifaidi ng'ombe yangu wakati naenda kuchinja. Tukubaliane haya mambo yote, tuandikiane. Mimi niko tayari kuweka sahihi ndio tukubaliane vile tutatengeneza hiyo serikali. Tunaelewana watu wa Mandera? Tumeelewana? Ndio tuondoe hii ukora iko kwa siasa. Si mnajua wale viongozi wenu wengi wa hapa ni marafiki yangu, si ndio? Lakini si mnajua wamenikimbia, na wamenikimbia kwa sababu wametishwa. Wengi wako ile political asylum mnasema hapo, wamejificha msituni, wametishwa, wameambiwa sijui nini iko system, ati iko deep state. Sikizeni nyinyi watu wa Mandera, mimi nikisimama hapa, mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mnanielewa? Na mimi si wazimu, and I am not a fool. Mimi naelewa nini inaendelea kwa hii dunia. Sasa mtu anaweza kukudanganya ati iko deep state. Iko deep state ambaye mimi sijui kama naibu wa rais, ama mtu akudanganya ati iko system. System gani? Sijui kama tunaelewana.
Wengine mmesikia hawa viongozi wenu wamedanganywa, ati wanaambiwa ati wataibiwa kura. Wataibiwa kura na nani? Mimi nataka nyinyi watu wa Mandera, si nyinyi mnanijua kwa sababu tumekuwa pamoja, si tumekuwa pamoja na nyinyi. Nyinyi mkinipima mimi ni mtu ya kuibiwa kura kweli? Ati mtu aniibie kura? Ati mzee ya kitendawili aniibie kura mimi? Hiyo ni ndoto ya mchana bwana, hiyo haiwezekani hiyo. Kuna mama ya pale amesema ulisikia wapi? So sijui kama tumeelewana. So mimi nataka
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.